Bana, masaa mawili kutoka sasa ninavyozungumza, Kusah na Jay Melody wameachia ngoma inaitwa Yanamwagika. Jay Melody imetoka kuachia ngoma ya Kidonda akiwa ameshirikishwa na Dulla Makabila wiki kadhaa, wiki mbili nafikiri, wiki ya pili hii. Lakini Kusah ametoka kuachia ngoma ya Kama Sio akiwa na Harmonize mwezi mmoja uliopita. Amekuja na ngoma nyingine akiwa na Kusah inaitwa Yanamwagika. Jana ilikuwa siku busy sana. Marioo kaja na EP, Aslay kaja na album. Katika kitu ambacho mimi nakipenda sana kuhusiana na wasanii wa kizazi hiki, wa generation hii, they don't fear anybody bro. Hawaogopi chochote. Wana kauli mbiu yao, weka tuweke. Kila mtu ana mashabiki zake. Weka tuweke. Jana ilikuwa ni EP na album, usiku wa kuamkia leo. Leo wasanii wameendelea kutoa madude. Kusah na Jay Melody. Ngoma ni kali. Yaani wala hata nisizungumze. Na mimi hata ukiniambia leo nichague Kama Sio na Yanamwagika, mimi nachagua Yanamwagika. Hii ngoma ni kali, haijabebwa na jina la mtu. Kilichobeba ni standard quality ya uandishi wa wasanii husika. Jay Melody kaua sana kwenye verse ya kwanza. Then kwenye verse ya pili Kusah amemaliza. Hakuna mtu ambaye amekuwa mnyonge kwenye ngoma hii. This is the standard man. Yaani kiukweli wasanii wetu wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kama watawekeza kwenye ubora. Wasanii wetu wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kama watawekeza kwenye ubora, kuanzia kwenye audio, kuandika mpaka video zao. Hicho lazima tuzungumze. Ukisikiliza ngoma hii ndio utaielewa. Nimependa even story ya wimbo. Mwanzoni Jay Melody anakumbatiana na Kusah. Ukitazama video utaielewa. Msichana anawachanganya na nini, lakini baadaye washikaji wakawa wamoja. Msichanganywa na msichana, msichanganywa na dem. Huyu anahonga kivyake na huyu anahonga kivyake, wote wanampenda mtoto mmoja. Baadaye anamuita restaurant, anakuja, amuita na mshikaji wake, wakaja kukutana wote. Washikaji wakakutana pale. Then baadaye washikaji wametangulia wakakutana hiyo restaurant. Then msichana anakuja na wakuta washikaji zote wako. Kumbe washikaji wote ni wana, ni marafiki. Anakuja akapagawa. Lakini washikaji wana tugombane kwa sababu ya msichana. Umeelewa? So that interesting story my brother. Yaani kiukweli nimependa story yake even kwa mimi ninachopenda kwenye, hata nilizungumza kwenye baadhi ya ngoma nyingi. Kwenye video tunapenda story. Watu wanapenda story. Ushaelewa? Jamii watu wanapenda kuangalia story inazungumza nini. Ndio kitu ambacho watu wanapenda. Ile story yake inavutia. Unaelewa? So hata kwenye uandishi, big shout out my brother, hii ndio standard, hii ndio level. Hakuna kubebwa sijui mwanamke fulani ana brand atawabeba kwenye video, msanii fulani mkubwa, nope. Hapa ni standard ya uandishi ndio imebeba. Nenda YouTube kwenye account ya Kusah, kaisikilize ngoma ya Yanamwagika, Jay Melody versus Kusah au Kusah featuring Jay Melody. Then njoo na comment yako hapa. Niambie nani kaua kwenye ngoma hiyo.